Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwanza naitwa Anthony Jairus Nzeku. Namshukuru Mungu tumeanza game salama, tumemaliza salama. Game ilikuwa ngumu kwa sababu hawa hapa wenzetu ni wazoefu na ligi. Sisi hapa ndo kwa mara ya kwanza tunaingia. Lakini tumepambana tuwezavyo, ila bahati haikuwa kwetu.
Kwa upande wako ni furaha kiasi gani kuifunga klabu kama Yanga?
Kusema kweli na furaha sana kwa sababu ndio ilikuwa nani yangu, ndoto zangu mimi kuifunga Yanga. Na hata siku nyingine tukikutana nao tena mimi lazima niwatie kamba.
Ulikuwa umewapania inaonekana.
Ya, kwa sababu ni mchezo wa mpira lazima unapokuwa uwanjani ni kupambana. So siku nyingine mchezaji anaingia yuko legelege inakuwa sio. Hao wenzetu masinia. Sisi bado ni timu ndogo iko chini. Ndio kwanza tunapambania kupanda ligi daraja la pili.
Mlionekana kubadilika sana kipindi cha pili tofauti na ilivyokuwa kipindi cha mwanzo. Nini mlizungumza na mwalimu, lakini kama wachezaji wenyewe?
Ya tulivyotoka tumeenda vyumbani, mwalimu akawa ametupa maelekezo na sisi tukawa tumeyafanyia kazi maelekezo yake. Upande wetu wa kulia kidogo ulikuwa umeluzi. Kaja kufanya sabu, ikaja ikatusaidia.
Mchezaji gani amekuwa hatari kidogo kwenu upande wa Yanga? Umewasumbua sana leo.
Upande wa Yanga Mzize.
Mzize amekuwa hatari leo.
Kwa mchezo mmeshinda mabao 5-1. Mshawahi kushinda mabao 5-1 kwenye mechi zingine. Mjisikiaje kama wachezaji? Mchezo ulikuwaje pia?
Shukran sana, najisikia vizuri kwa sababu imekuwa kama maandalizi ya mchezo wetu wa ligi unaofuata. Kwa hiyo najisikia vizuri na nafurahia kwa sababu tumepata nafasi, tumezitumia. Kwa hiyo ni ishara nzuri kuelekea katika mchezo wetu wa ligi.
Ulikuwa katika majeruhi kwa kipindi kirefu sana na tunavyoongea sasa hivi bado Djigui Diarra anaitumikia timu yake ya taifa. So far watu wamemisi Mshery. Kiwango unachokiona sasa hivi na jinsi ambavyo ulikuwa hapo awali, nafasi yako bado iko wazi?
Ya, nafasi bado ipo wazi kwa sababu kama ulivyosema imetoka katika majeraha. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji muda ili kurudi katika hali yangu ya kawaida, na namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Kwa hiyo naiona nafasi yangu na nitapambana kuipambana nafasi yangu.
Umeruhusu goli kwenye mchezo wa leo. Disappointment kwa kiasi gani kwako?
Ni kubwa sana kwa sababu kila golikipa hapendi kufungwa. Kwa hiyo ikitokea umefungwa na kwa ujisikii vizuri, haijalishi na timu gani. Yeah.
Imeonekana kama
Unadhani labda inaweza kupunguza imani kwa namna moja ama nyingine, au kuna kitu zaidi unataka kuonyesha mashabiki wako?
Imani kwa hilo siwezi kujua kwa sababu umeongelea imani za mashabiki, sio imani yangu mimi. Kwa hiyo siwezi kujua. Imetokea imeruhusu goal japokuwa sio kwa makosa yangu, ndo mchezo. Kwa hiyo
kuelekea michezo ambayo inafuata kama timetable imekaa tight. Kwa nyinyi upande wenu kama wachezaji mnaliona hili, ni yapi ambayo mnazungumza sasa?
mwalimu ameona ratiba na sisi tumeona ratiba. Mwalimu maandalizi yake ndio atatufanya sisi kufanya vizuri kwa sababu games zipo back to back kama nilivyosema. Kwa hiyo mwalimu analifanyia kazi na tutafanya vizuri inshallah.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.